Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kama unatumia platforms nyingine kama vile podcast ama kwenye YouTube, basi mafundisho haya yanakuwa posted pia kila siku. Bila kusahau pia katika Telegram na kwenye WhatsApp. Kwenye Telegram na WhatsApp unaweza kupata mafundisho haya kwa kutuma ujumbe mfupi wa kusema niunge katika namba 0764 500 242, 0764 500 242. Na kwenye podcast app unaweza ukaipata kwenye either Google Podcast ama kwenye Apple Podcast ama kwenye Spotify, na hivyo ukaweza kupata mafundisho. Andika tu Mwalimu Huruma Gadi, basi utapata pale, utaweza kusubscribe. Kwenye YouTube pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Hivyo basi unaweza ukaenda ukasubscribe kwenye YouTube pia ukapata mafundisho haya kila siku. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku na kwenda kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Lakini pia ni kushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukifundisha na kushirikisha wengine kile ambacho umejifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Pia asante kwa ajili ya wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako, endelea na uaminifu huo, maombi yako yanalipa, matokeo na matunda tunayaona. Nishukuru pia wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, ambao kila mwezi wamejikomiti na hivyo wanaamua kuhakikisha kwamba wanatoa fedha zao kwa maana ya sadaka ya upendo kwa ajili ya kuhakikisha injili inafikia wengine kwa njia ya redio. Hongereni sana na matunda ya kazi yenu yanaonekana. Basi tunaendelea na somo letu linalosema ufalme wa Mungu kwanza 2020, kwa maana ya kwamba ufalme wa Mungu kwanza katika mwaka wa 2020. Najua tuko 2019 tunamalizia, lakini tumebakiza siku chache kabisa, siku 4 ili tuweze kuingia katika mwaka wa 2020. Na njia nzuri ya kuingia mwaka 2020 ni kuingia ukiwa na maamuzi thabiti ya kuishi tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukiishi. Labda niseme kitu hichi rafiki. Kama hali ulionayo, maisha ulionayo, viwango ulivyonavyo sasa hivi hauvifurahii, maana yake ni kwamba lazima ubadilishe sio tu namna unavyofikiri na namna unavyozungumza, lakini pia namna ambavyo unafanya maamuzi. Na hauwezi ukabadilisha kufanya namna unafanya maamuzi mpaka umebadilisha kufikiri kwako. Kwa hiyo tunapoelekea mwaka wa 2020, na kwa kuwa ni siku zetu hizi zile za kuzungumza ama nini, kujengana imani kwa ajili ya kuweza kupokea changizo ama matoleo ama sadaka ya upendo kwa ajili ya kulipia gharama za redio, injili kwa njia ya redio, basi nikaona ni vyema tutumie vipindi hivi vitano kufundishana, kuandaana kwa ajili ya mwaka wa 2020. Ili nini? Ili mwaka 2020 uwe tofauti na mwaka wa 2019. Ili mwaka wa 2020 uwe ni mwanzo wa wewe kuishi maisha kama vile ambavyo Mungu alikusudia. Kwa hiyo moja kwa moja twende kwenye Mathayo 6, mstari ule wa 31 hadi 33, Mathayo 6, 31 hadi 33. Jana tuliangalia mambo kadha wa kadha, kwa hiyo nitapenda tuyarudie tena kuyaangalia. Alafu tutasonga mbele. Angalia, anasema hivi, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa nikusomee kwenye tafsiri ya Biblia ya Habari Njema. Napenda alivyoiweka kwa sababu inakamata kile ambacho nataka tukizungumze. Anasema, basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, Tutavaa nini? Kwa lugha nyingine anasema basi msiwe na wasiwasi kuhusu mahitaji yenu. Anasema usiwe na wasiwasi kuhusu mahitaji. Kwa nini anasema tusiwe na wasiwasi kuhusu mahitaji? Kwa sababu moja kubwa. Kabla sijaendelea kwanza, kumbuka Waibrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo kama nina wasiwasi ni uthibitisho kuwa sina uhakika. Nikiwa na uhakika sitakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kama nina wasiwasi kuhusu mahitaji yangu, maana yake ni kwamba sina uhakika kuhusu upatikanaji wa mahitaji yangu. Sasa hilo ni tatizo. Na nikakwambia Biblia inasema katika Waebrania 11:6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na nikakwambia pia katika Warumi 14:23b kwamba anasema kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo kwa maneno mengine nini? Kwamba kuna Wakristo wengi sana, watu wengi sana ambao wamezaliwa mara ya pili, maisha yao, mwenendo wao wa kila siku ni mwenendo wa dhambi. Na kwa sababu hiyo ndo hapo tunaposhukuru kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo. Sasa anasema basi msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo wasiwasi ni uthibitisho kwamba siko katika imani. Na wasiwasi ni uthibitisho kwamba hilo ninalolifanya silifanye kwa imani. Na kila tendo lisilo la imani maana yake ni dhambi. Kwa hiyo wasiwasi maana yake ni kwamba kuna mlango nimeufungua sasa, na kwa maana hiyo mwenendo wangu sio mwenendo wa uhakika tena kwa kile ambacho Mungu amesema. Mwenendo wangu umejaa sintofahamu na shaka kuhusu kile ambacho Mungu amesema. Sasa nitaendelea kufafanua. Sikiliza. Anasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, au tutavaa nini. Anasema maana hayo yote kuhusu mahitaji yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Kwa anasema watu wasiomjua Mungu ndio wanaohangaika kuhusu namna ya kupata mahitaji yao. Na wanahangaika kwa sababu wamejaa wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu hawana ambaye wanamtegemea. Wanategemea nguvu zao wenyewe na juhudi zao wenyewe. Sasa sisi tunataka tumtegemee Mungu. Ukisoma Mithali 3:5 anasema mtumaini Bwana, mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi waliozaliwa mara ya pili wanategemea akili zao wenyewe, hawamtegemei Mungu. Kwa hiyo nitarudi ule mstari wa 32 tena. Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Ama anasema Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji mambo hayo yote. Anajua mahitaji ambayo mnayoyahitaji, na anasema kwamba hayo mahitaji ni ya muhimu, na anatambua na anataka kupatia hayo mahitaji. Sasa anaendelea anasema mstari wa 33, bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mtapewa kwa ziada. Kwa anasema ufalme wa Mungu ndio una kipaumbele. Sasa kwa nini Bwana Yesu alisema haya maneno? Kwa nini Bwana Yesu alituambia tushughulike kwanza na ufalme wa Mungu, alafu mahitaji yetu atakuja kama ziada? Kwa nini alisema hivyo? Ili niweze kujibu hilo swali, na naamini litafungua mlango mkubwa sana ukinisikiliza, ukafungua sikio lako, ukafungua moyo wako, utaona kitu ambacho kitakusaidia kufanya maamuzi ya kuanza kutegemea ufalme wa Mungu kuanzia siku ya leo. Sasa kumbuka jana tuliona kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 19 kwamba kiti cha enzi cha Bwana kiko wapi? Kiko mbinguni, lakini ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kwa kama ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote, ninapofanya maamuzi ya kutegemea ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba nategemea mfumo ambao una uwezo wa kunipatia chochote wakati wowote kwa kiwango chochote ambacho nakitaka. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Sasa twende mahali nikakuonyesha kitu. Twende Isaya 46. Changamoto tulionayo rafiki ni kwamba watu wengi wanaposoma Biblia na wameokoka, wako kwenye wokovu, wamezaliwa mara ya pili, lakini kwa bahati mbaya sana hawafahamu sifa na tabia ya Mungu. Hawajui kwamba kuna tabia fulani, kuna sifa na tabia fulani za Mungu ambazo hazibadiliki. Kwa hiyo Isaya 46 tukianza kusoma mstari ule wa 9 hadi wa 10 anasema hivi: Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Na kumbuka mambo ya zamani za kale kwetu sisi wa Kristo ni kwenye Biblia, Agano la Kale, kwa maana ya kitabu cha Mwanzo. Kwa mambo ya kale, mambo ya zamani za kale kwetu sisi ni kwenye kitabu cha Mwanzo. Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Kwa hiyo Mungu anasema hakuna Mungu mwingine na hakuna mwingine aliye kama yeye. Kwa nini hakuna mwingine aliye kama yeye? Mstari wa 10 anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Anasema nikisema shauri langu ama kusudi langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Bwana Yesu, Isaya anasema kwamba Mungu anapokusudia kufanya jambo, Mungu anaposema kwamba anafanya jambo fulani, hakuna anayeweza kulibadilisha hilo jambo. Twende nikakuonyesha tena mstari mwingine wa pili kwenye Zaburi, nadhani Zaburi, yes. Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 na mstari wa 11. Zaburi ya 33 mstari wa 11. Angalia anavyosema, anasema hivi: shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Kwa hiyo swali linakuja, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alikusudia huyu mwanadamu aishije? Utaratibu alimwekea huyu mwanadamu wa namna ya kuishi hapa duniani, utaratibu huo ulikuwaje? Kwa sababu gani? Kwa nini tunatakiwa tujue? Tunatakiwa tujue kwa sababu huyu Mungu habadiliki. Huyu Mungu amesema shauri lake na kusudi lake linasimama milele, kwamba akisema akatangaza kitu, hicho kitu lazima kitimie. Na anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, tunaangalia okay, wakati Mungu anamuumba mwanadamu kwa mara ya kwanza, kwa nini alimuumba huyu mwanadamu? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili pia, alivyomuumba, alimuumba huyu mwanadamu aishije hapa duniani? Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tutaenda kusoma Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi wa 29. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi wa 29. Sikia anavyosema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la kutawala vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kusudi la kuumbwa mwanadamu ni ili awe mtawala, ajishughulishe na mambo ya utawala. Na ameambiwa atawale vitu vingapi? Ameambiwa atawale vitu vyote. Sasa kumbuka Zaburi ya 103 mstari wa 19 inasema ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Na hapa mwanadamu ameumbwa ili atawale vitu vyote. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kwamba mwanadamu amepewa mamlaka kutawala vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Nitarudia tena, mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kumuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake na kumpa mamlaka ya kutawala vitu vyote, ungeweza kusema pia kwamba Mungu alimpa huyu mwanadamu ufalme wake. Tunakwenda sawa? Sasa angalia mstari wa 27, anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu akambariki. Kubariki maana yake ni kumwezesha mtu kufanikiwa. Ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu ama juu ya kitu. Kwa hiyo Mungu akatamka maneno ya uwezesho juu ya mwanadamu, akamwezesha kwa uwezo wa kiungu ili aweze kutekeleza mamlaka yake ya kutawala kila kitu hapa duniani. Sasa nitarudia mstari wa 28 alafu nitasoma mpaka mstari wa 29. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa kumbuka, nimekuambia hivi, mamlaka ya kutawala aliyopewa mwanadamu, kwa lugha nyingine ungeweza kusema kwamba alipewa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anatawala vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kipaumbele, kusudi la mwanadamu kuumbwa ilikuwa ni ili atawale vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo assignment yake, kazi yake, wajibu wake nambari moja ilikuwa ni ufalme wa Mungu, kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote, kwamba Mungu amekusudia kutawala vitu vyote hapa duniani kupitia mwanadamu. Tunakwenda sawa sawa? Na ndicho hicho ambacho Bwana Yesu anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maana yake ni kwamba wajibu wa mwanadamu ni ufalme, ni kuhakikisha kwamba serikali ya Mungu inatawala vitu vyote. Ufalme wa Mungu ambao ni serikali ya Mungu inadhibiti na kutawala vitu vyote. Sasa nitasoma mstari wa 28 na 29.
Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuyaangalie hapa rafiki. Kwa hiyo Mwanzo 1:26, mwanadamu ameumbwa kwa kusudi la kutawala vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Mwanzo 1:28, mwanadamu anabarikiwa ama anawezeshwa na uwezo wa kiungu ili aweze kutawala vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Mwanzo 1:29, mwanadamu anapewa njia ambayo atatumia ili mahitaji yake yaweze kupatikana. Tunakwenda sawa? Kwa Mwanzo 1:26 anapewa mamlaka ya kutawala vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Mwanzo 1:28 anawezeshwa kwa uwezo wa kiungu ili aweze kutawala vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Mwanzo 1:29 anapewa namna ambavyo mahitaji yake yatapatikana. Sasa sikiliza hili. Mwanadamu baada ya kuumbwa na Mungu hakuelezwa namna ya kupata mahitaji yake kwanza. Hakuambiwa namna ambavyo atapata chakula, namna ambavyo atapata malazi, namna ambavyo atapata mavazi. Kitu cha kwanza alichokisikia kutoka kwenye kinywa cha Mungu ni kazi, ni wajibu wake, assignment yake. Na assignment, kazi yake ilikuwa ni ufalme wa Mungu kwanza, kutawala kwanza kupitia ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Na kumbuka, kusudi la Mungu lasimama milele, shauri lake halibadiliki. Kwa hiyo mwanadamu alipewa kazi ya kutawala kwanza. Baada ya kupewa kazi ya kutawala kwanza na kuwezeshwa ili aweze kutawala, ndio akaja akaambiwa habari ya mahitaji yake. Na ndicho ambacho Bwana Yesu anasema. Anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mahitaji yenu mtapewa kama ziada. Kwa lugha nyingine, nitakapoacha kushughulika na ufalme wa Mungu kwanza, nitakapoacha kutawala kwanza, nikaanza kushughulika na mahitaji yangu kwanza, kwa maana ya kwamba nitakula nini, nitavaa nini, nitakunywa nini, nitalala wapi, inathibitisha kwamba nimeacha kazi niliyoumbiwa, nimeacha kusudi la mimi kuumbwa hapa duniani. Na kama nimeacha kusudi la mimi kuumbwa hapa duniani, maana yake ni kwamba kuna shida imeingia. Na shida hiyo ni nini? Kwamba nimeshindwa kukaa katika nafasi yangu, na kwa maana hiyo Mungu pia mfumo wa serikali yake, ufalme wake utashindwa kunihudumia, ambayo wala uhitaji akili nyingi sana rafiki. Nikuulize swali, mfanyakazi aliyeajiriwa kwenye shirika fulani, kwenye ofisi fulani, taasisi fulani, kama hafanyi kazi iliyosababisha yeye aajiriwe kwenye ile taasisi, analipwa mshahara? Je, kama hafanyi ile kazi ambayo ameitwa, anastahili kupewa vitendea kazi? Si, kama wewe umeitwa, labda umeambiwa ni polisi, na wewe ni polisi, kazi yako ni ya kufanya patrol mtaani, alafu huna mpango wa kwenda kufanya patrol mtaani, kwa nini jeshi la polisi liwajibike kukupa usafiri wa kwenda kufanya patrol wakati wewe huna mpango wa kwenda? Utapewa tu gari ya kwenda kufanya patrol kama utakuwa umefanya maamuzi ya kutoka na kwenda kufanya patrol. Tunakwenda sawa sawa? Sio kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo mimi na wewe tuliumbwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwanza, kwamba tutawale kila kitu kupitia ufalme wa Mungu. Tutakapokuwa katika nafasi hiyo ya kutawala kila kitu kupitia katika ufalme wa Mungu, mahitaji yetu sasa yanakuja kama ziada. Sasa bahati mbaya sana, kwa sababu ya dhambi ya Adamu, anguko la mwanadamu, mfumo huu ukabadilika. Kipaumbele cha mwanadamu kikaacha kuwa kutawala kupitia ufalme wa Mungu kwanza, kipaumbele chake kikawa kutafuta chakula. Angalia Mwanzo mlango wa 3, alafu kwa sababu ya kuokoa muda nitasoma ule mstari wa 17, lakini kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno. Mwanzo 3:17 kwenye tafsiri ya Neno. Mwanzo 3:17 kwenye tafsiri ya Neno. Sikia anavyosema kwenye tafsiri ya Neno. Anasema hivi: kwa Adamu, baada ya hao wamekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wameasi. Anasema kwa Adamu akasema, yani Mungu akasema, kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliyokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula. Kwa kazi ngumu utakula chakula. Kumbuka kwenye mlango wa kwanza kila kitu chakula kilikuwa ndani ya bustani ya Eden. Anakula bure.
Ukisoma Mwanzo 2:16 anaambia matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa hiyo alikuwa na uhuru wa kula chochote wakati wowote pasipo kuvuja jasho. Baada ya kuasi na kuacha kutia kipaumbele chake katika ufalme wa Mungu kwanza, serikali ya Mungu kwanza, kutawala kwanza kama alivyoagizwa na Mungu, then ardhi imelaaniwa kwa ajili yake. Kwa hiyo anaambiwa sasa hivi kwa kazi ngumu utakula. Na kwa maneno ghafla Adamu kipaumbele chake kinageuka. Kipaumbele chake sio kutawala tena kupitia ufalme wa Mungu, lakini kipaumbele chake inakuwa ni kushughulika na mahitaji yake, ni kufanya kazi ngumu ili apate chakula. Kwa hiyo anaanza kufanyia kazi tumbo. Sasa mimi na wewe tulipozaliwa mara ya pili, tumeondolewa kutoka katika laana, tumeletwa katika baraka, tumetolewa kutoka katika nguvu za giza ama ufalme wa shetani, Wakolosai 1:13, tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, yani ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Bwana Yesu anasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa sasa Mungu ni baba yenu, sio ibilisi tena. Si kabla ya wewe kuzaliwa mara ya pili, ibilisi alikuwa ndio baba yako. Na ibilisi akiwa ni baba yako, maana yake kula yako itategemeana na wewe kufanya kazi ngumu. Ina maana kipaumbele chako itakuwa ni mahitaji yako. Utakuwa unajishughulisha kwa ajili ya kupata chakula, kupata mavazi, kupata malazi na kadhalika na kadhalika. Lakini kama Mungu ni baba yako, kipaumbele chako kinabadilika. Kipaumbele chako inakuwa nini? Ni kutawala kupitia ufalme wa Mungu. Na unapotawala kupitia ufalme wa Mungu, Mungu anasema automatically basi nimekupa mche ambao una mbegu ndani yake uwe chakula chako, nimekupa mti wenye matunda na haya matunda yana mbegu ndani yake ili yaweze kuwa chakula chako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Adamu, utakapokula tunda, hakikisha hiyo mbegu iliyoko ndani ya tunda unaipanda. Utakapochukua mche uwe chakula, hakikisha hizo mbegu zinazoambatana na huo mche unapanda. Kwa hiyo kwa maneno mengine, nimekupa mkate wa kula na mbegu ya kupanda. Ndio mfumo wa ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Kwa hiyo na leo hii unasema sasa mwalimu, leo hii vipi hatuko kwenye bustani ya Eden? Ya, katika mwili hatuko katika bustani ya Eden, lakini tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kumbuka ndio sawa na bustani ya Eden. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao Bwana Yesu ametupa. Ufalme wa Mungu kwanza tunajishughulika nao na nini? Na matakwa yake, na hayo mengine yatakuja. Kwa hiyo Adamu alipokuwa anatawala kupitia ufalme wa Mungu, bustani ya Eden ilikuwa inamhudumia. Alipoasi akatolewa ndani ya bustani ya Eden, akapelekwa nje kwenye ardhi ambayo imelaaniwa kwa sababu yake, na kwa maana akaambia kwa kazi ngumu utaanza kula. Sasa nikuulize swali, unavyovipata wewe unapata kwa kuhudumiwa na ufalme wa Mungu ama unavipata kwa kufanya kazi ngumu? Hilo ndio swali ambalo nataka ujiulize. Maana tumeumbwa, kipaumbele chetu ni ufalme wa Mungu kwanza, ni kutawala. Ndio Mungu habadiliki. Kumbuka tumeona Isaya 46:10, Mungu habadiliki. Akisema shauri lake linasimama, kusudi lake linasimama, halibadiliki hata. Kwa kama mimi na wewe tunavolala na kuamka, si tuliozaliwa mara ya pili, kipaumbele chetu ni kukutana na mahitaji yetu. Nifanye nini nipate ada ya watoto, nipate kodi ya nyumba, nipate hela ya chakula. Kumbuka hatujasema usijishughulishe, ila anakataa wewe kujishughulisha katika hali ya wasiwasi. Anasema ukishughulika na ufalme wa Mungu kwanza, ukishughulika na habari ya wewe kutawala kupitia ufalme wa Mungu, mahitaji yako yanakuja kama ziada. Adamu alipokuwa anajishughulisha na kutawala kupitia ufalme wa Mungu, chakula chake na mahitaji yake ilikuja kama ziada. Bustani ya Eden ilikuwa inamhudumia. Baada ya kuasi akaondolewa kutoka katika bustani ya Eden, akaenda nje ya bustani ya Eden, akaishi maisha yaliyoko chini ya laana, ambayo sasa inabidi afanye kazi ngumu ili aweze kuishi. Huwa nawatania watu nawaambia kwamba mikono yako kuwa migumu na sugu sio baraka, inaonyesha jinsi ambavyo unaishi maisha ya laana. Tabasamu. Kwa hiyo tunafanyaje basi? Lazima tutoke kwenye huo mfumo tuje kwenye mfumo mwingine. Na hatua ya kwanza kutoka kwenye mfumo wa laana kuja kwenye mfumo wa baraka ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo leo nimeweka, kesho tunaingia kugonga live sasa. Tutaanza kuangalia naachanaje na huo mfumo wa laana wa kazi ngumu na naanza kutegemea ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu habadiliki. Mungu habadiliki rafiki. Anayetakiwa kubadilika ni mimi na wewe. Usipobadilika imekula kwako. Kwa hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa fanya maombi yafuatayo kama ungependa kufanya hivyo. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa upendo wako. Leo hii nafanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa maana naamini alikufa kwa ajili yangu ili dhambi zangu ziondolewe, akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Asante kwa maana mimi sasa Ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, karibu katika familia ya Mungu na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.